Pale ndo niko na maswali matatu. Swali limoja, bwana JK, niliambiwa nikuulize siku ya Ijumaa, lakini kwa sababu zile ambazo zilitokea pale sikuweza kuuliza.
Naam.
Acha tuingilie kwa swali la kwanza, ni kuhusiana na historia ya Hustler Fund.
Hustler Fund.
Hustler Fund. Nimeona bana pale Kenya Human Rights pale Commission wameweza kueleza bana mpango huu wa kifedha wa Hustler Fund pale umegeuka kuwa shimo la kiuchumi.
Ndio.
Kwa lugha ya kimombo pale wameweza kutumia economic sinkhole. Wanadai kwamba kwa kiwango kikubwa sana, bwana JK, Hustler Fund ilikuwa imekuja kusaidia hawa watu wa chini. Lakini wale watu ambao wamepewa ile mikopo wameshindwa kuregesha. Wale walengwa ambao tunategemea kwamba watalipa iwaboreshe, wameshindwa. Na ukiangalia serikali yenyewe binafsi inakanusha haya madai. Kwanza inasema kwamba zaidi ya Wakenya milioni 26, bwana JK, wamenufaika na nini? Na Hustler Fund. Sasa mimi niko na maswali mawili pale. Kwa nini serikali inajaribu bado kutetea Hustler Fund licha ya ripoti ambazo zinaonyesha kwamba kabisa haisaidii? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa mtazamo wako wewe binafsi bwana JK, nini kingefanyika labda kwa Hustler Fund ambacho unadhani kingeweza kuleta mabadiliko ama mafanikio kwa wananchi?
Kwanza ujue kwamba kulingana na mtizamo wangu, Hustler Fund ililetwa kisiasa. Ilikuwa njia moja ya hii serikali iliyoko mamlakani hivi sasa. Ilikuwa ni njia moja ya kujisongeza karibu na wananchi. Manake wakati Rais Ruto akikampeni alikuwako alijipigia debe sana kwamba yeye ni mtu ambaye ni hustler na akiingia atatafuta mbinu ya kuondoa wa mahasla katika umaskini. Na pia ilikuwa lengo lake la pili ni kwamba alikuwa amesema kwamba hizi mobile loaning, hizi institutions ama zile yale mashirika ambayo yalikuwa yanakopesha pesa kwa njia ya simu yalikuwa yamekopesha na yamefanya watu wakawa maskini sana. Ya? Kwa hivyo wakasema kwamba watu wameingia katika mtego wa hawa mobile money lenders na wakapelekwa katika ile CRB. Ya? Credit Reference Bureau. Wamepelekwa wengi kiasi ya kwamba hawezi kupata mkopo mahali popote. Sasa hili swala lilichukuliwa, alisema ndani ya siku 100 atakapoingia mamlakani. Siku 100 zilipokaribia, mipango, yani ile mikakati haikuwa imekamilika vizuri ya kuweza kuangalia hiyo Hustler Fund ikikuwa launched itakuwa imewekewa vigezo gani. Kwa hivyo vipengee vingi vikawa vimeachwa nje. Unaona?
Yes.
So ikaingia watu wakaambiwa kutoka sasa kitu ukitaka Hustler Fund sijui unabonyeza star fulani fulani namba fulani ya 254 star 254 hash unapata 500.
254. Nilichukua.
Ulichukua?
Eh, nilichukua.
Okay. Sawa.
Nikalipa lakini.
Kiwango chako unapata ngapi?
28,000 pale.
28,000.
Eh, 20.
Mimi nakwambia nilipata 500, nilipata 500 mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu na ya nne nikaambiwa nimepata promotion. Napata 1,000. Sasa nilipofika hapo sijasonga tena. Ni sijasonga tena. Manake sasa ikawa kulipa imekuwa matatizo, pesa zikanichenga. Sasa ikawa ni kusaidiana tu maisha. Tutasaidiana maisha.
Kwa hivyo hiyo ndio ya kusaidia hustler pale chini.
Ile ni ya kusaidia hustler pale chini.